Upward social mobility.
Now, residents of Lurambi in Kakamega County are living in fear following a tragic incident where a 17-year-old girl was found murdered in a rental house. The suspected killer, believed to be her boyfriend, fled the scene and is reported to have crossed into Uganda. According to locals, the couple had rented the house just a day before the incident. The girl's mother, who was aware of her daughter's relationship, became concerned after learning that the man was reported to have committed suicide in Uganda. She reached out to the relatives living in Kakamega to inquire about her daughter's whereabouts, where she received the devastating news of her daughter's death. Police have launched investigations.
Na vile alikuja kuulizia nyumba, mimi nikamwambia room iko. Akaenda, vile alirudi na pesa 2500 akanipatia, mimi nikakuja nikamfungulia nyumba na sikuona huyo msichana. Mimi mtu mwenye nilimpangishia nyumba alikuwa kijana na suruali ya short. Sasa saizi mchana hivi ndio nikaona vijana kama watano wamekuja hapa wakasema wametumwa kutoka huko Uganda. Kijana mwenye nilimpangishia nyumba ameenda mpaka Uganda na amejua huko. Sasa mamake msichana ndio mwenye amefanya nini? Ameambia hao vijana wakuja waangalie msichana wake yuko safe. Na vile wamekuja wakafungua mlango wakapata msichana ameshafanya nini? Ameshauliwa.
Sisi kwanza hatukuona huyu msichana, tumemuona sasa saa hii.
Tumerendisha mwanamume.
Kijana ndio alikuja nyumba, hakukuja na mwanamke.
Wale ambao wako na nyumba huwa tunawatangazia kwa baraza, kwa ofisi ya kwamba ukiwa na nyumba za kupangisha lazima uchukue orodha ya mtu ambaye anataka kuishi hapo. Wale ambao tunaishi nao si watu wazuri, ujue kwamba huyu mtu ni nani, anaitwa nani, anatoka wapi.
Police in